Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno.
Hatuchezi na kina wale wakina Kimemile, Kimemile Office FC ambao wanatoka kwao wanakuja kwetu kwanza. Yaani unaona kabisa timu inatoka kwao tayari ina njaa. Wanaswaumu ile ya sita ile watu wenzako wanafuturu, wewe bado unaendelea kufunga ile, yani ile swaumu inakuwa imekukolea sawa sawa. Yaani wenzetu hatua sisi tunaokwenda naye hii robo robo tunakutana na timu moja zote tough. Hatukutani na timu zile ambazo iti imetoka kwake nasema oh, nataka nitumie uwanja wenu ndio uwanja wangu mie. Yaani uwanja wetu ndio wao wao wa wetu. Yaani kula kwao kulala watutegemee sisi, chai sio maji ya kunywa, hapana. Ukiangalia Wydad ni timu ambayo inajiweza kwa kila kitu. Ili tumecheza nao sisi hapa, wamekuja na kila kitu mpaka vijiko vya kulia chakula. Ukija ukiangalia ile hali wamekuja mpaka na maji ya kukoga. Wamekuja na kila kitu chao. Yaani tunakutana na zile timu ambazo zina hadhi ya hali ya juu. Sio hawana choka baya. Sio magoe magoe, yani wenye uwezo wa hali ya juu kifedha, kila kitu. Kwa mfano ukiangalia kama Wydad wametuzidi sisi kifedha, lakini wachezaji ndio tunalingana vile vile. Ukiangalia hata hali vile vile kifedha wametuzidi. Ndio maana utakuta hata wachezaji wao gharama zao ni kubwa kuliko zetu sisi, lakini bado tunapapatuana nao. Na ndio maana hata ukiangalia sasa hivi, mwaka jana Wydad tumecheza nao wale Afrika kwa pili, hawa sasa hivi wako wa kwanza, sisi kwenye 8 na kuendelea. Lakini ukiangalia kwa kifupi sisi na wao, mimi naona sisi upo uwezekano wa sisi kuwa namba 1, wakitunyima basi hata nafasi ya 3 Afrika, kwa sababu wao wote tumepapatuana na wametujua na wanatuogopa, wanatuheshimu. Ili hali jana mechi imeisha, mashabiki wao wote tumewaona mikono shavuni kama stendi ya baskeli. Hiyo ndo Simba Blaza. Na ndio maana mimi napita nikijidai siku zote, nafanya kuenjoy, nafanya kufly Simba Sports. Kwa hiyo mwana Simba lazima kwanza alielewe tumetolewa na nani na kwa hatua gani. Watu walikuwa wakizoea pale tukienda pale tunakula 5, tunakula ngapi, lakini kadri siku zinavyokwenda sisi sasa hivi tunapiga sisi, wao sana sana wanachomoa. Hata Lupaso walitupiga tukaja tukawapiga tukawapiga, wakaja wakachomoa. Hiyo ndio Simba. Yaani kadri siku zinavyokwenda ukubwa wetu ndio unaonekana. Kwa hiyo mimi sitoshangaa nikiona hata CAF sasa hivi akisema Simba iko nafasi ya 3 Afrika au nafasi ya 4 Afrika, sitoshangaa kwa ubora wa Simba Sports. Na yote nampongeza sana mwekezaji wetu, nampongeza sana viongozi wangu Murtaza Mangungu, Salim Turegeni na benchi lote la ufundi lina mbinu mkakati, mbinu mjadala, mbinu ya kushindana. Hata mimi naendelea kuenjoy kama hivi na slogan yangu inazidi kushamili ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyati. Na jana walikuwepo uwanjani waliona live kwenye ile screen kubwa. Waliona mzee wa pasi milioni nikimwaga madini pale nikiwaambia kwamba Simba sio kuku na Simba nyati. Hiyo ndo Simba kakaangu.
Pasi milioni, kuna watu walifikiri labda Simba baada ya mechi ile ya Mkapa ya sare 2-2, basi akienda Al Ahly ataenda kuyakoga, ataenda kuyachukua mengi, lakini mme maintain, mmepata sare tena kwa kuwatangulia wao wakitoka nyuma.
Sasa hao watu walikuwa wanatuambia hivyo tutakula nyingi, sasa hivi wanasema ile hali ile unga. Hao hao yani.
Hapo.
Wanakuwa kama madegedibozi, yani sijaelewa hapa. Wewe mtu alikuwa anasema hapa mbili mbili kule mnaenda kula 5. Hao hao. Hao hao. Ambao mimi nasema wachumbuzi kanyela mumo.
Hapo.
Game limegeuka pale, oh, wale unga. Ile hali unga, wale unga, Wale unga, wale sio.
Si baada ya kuona mnyama ametoa sare.
Sasa Mathayo 7 ile, ombeni nanyi mtapewa. Wameliomba wenyewe hilo na ile hali hao. Wameomba wenyewe ukubwa. Wanakuja hao. Tupo hapa.
Wenyewe wanasema eti Al Ahly akicheza vile kama alivyocheza na Simba atapasuka nje ndani.
Kaka, mchezo wa mpira uko hadharani. Mchezo wa mpira sio kulimia dole. Ile hali kama ile hali wanaiogopa Simba Sports. Wakuogope wewe nani? Sisi wanatuogopa Simba Sports na wanatuona na sio yani yoyote kwenye makundi wa Arabu. Wakiona tumepangwa na Simba wanatetemeka kama sisi ile miaka zamani. Kama kumbukumbu zako uliona tulipangwaga kundi fulani hivi, kuna baadhi ya viongozi fulani baada ya kuona sisi tumepangwa na wale Waarabu wakasema wakawa wanacheka wanatuzia yake, wanasema wewe utachezea za kutosha, watachezea za kutosha, lakini ngoma likawa kibindu kibindu. Kwa hiyo sisi ndio Simba Sports, tunajiamini, tunajiweza. Ukiwa mnyama Simba lazima, ukiwa mnyama Simba, shabiki wa Simba Sports lazima ujisikie kwamba wewe ni Simba. Ndio maana mimi nazidi kujisikia raha. Nimekuja kuwapokea vijana wangu, wamenitendea haki, yani siwadai hata kidogo.
Kwa sababu mimi kwenye football niko miaka mingi sana. Na Waarabu sisi wanatujua. 74 mimi niko dogo dogo janja ile. Tuliingia nafikiri ilikuwa nusu finali. Tumetoka nao sare hapa, walikuwa wanaitwa Mia El Kubla. Pale shamba la bibi pale.
Ukiwa bado kinda
Dogo dogo janja hivi.
Ticha na wewe mwenyewe unaokota.
Katika wale kuruka ukuta wale.
na wewe umo.
Nimo katika kuruka ukuta ile.
Simba Sport kitambo.
Long time 74 Mia El Kubla. Klabu bingwa hivi vya Afrika. Hapa Lupaso tukatoka nao sare, tukaenda kule kwao golini alikuwa mambo sasa yule, golikipa wetu. Hamwezi kuamini. Mechi mpaka inakwenda kabla inataka kufika off time, golikipa wetu mpira ukasimamishwa, uwanja mzima ukasimamishwa mpira pap. Akachukua kipa wetu kwenda kusachiwa. Jinsi alivyokuwa anadaka, wakasema ukipa atakuwa kuna vitu anavyo mwilini mwake haiwezekaniki.
Hawaamini kama
Hawaamini. Kipa leo anarudi pale uwanjani, tunacheza nao wale mpaka mechi inaisha, goma sare kwenye penalti, wakatutoa kwenye penalti. Hiyo ndio Simba, haikuanza leo hii. Yaani Simba hii haikuanza leo hii. Simba imeanza kuwa, yani kwanza Simba yenyewe sisi tuna asili unajua ya Kiarabu. Hata unavyosikia kina Luei au Waarabu, kina Luei ndio wenye Simba yao, Waarabu wa Oman, kina Said Sefu ndio wenye Simba yao. Yaani Simba sisi Waarabu sisi ndio asili ya Simba Sports. Na ndio maana utakuta sisi kwa nini tumekuwa asili yetu Waarabu? Kipindi kile sisi ndo katika mgawanyo wa wazee wetu na nini, sisi ndo Simba Sports na sisi ndo tukawa timu ya kwanza kuvaa viatu, timu ya kwanza kuvaa jezi, wakati wenzetu wanacheza vidali wazi. Hiyo ndo Simba Sports. Kwa hiyo sisi Simba Sports tunajiamini neno ukiwa mwana Simba. Waarabu wenyewe Simba wengi kuliko unavyofikiria wewe.
Bwana, PASI Milioni mmerudi, mnaenda kwenye michezo ya ligi. Kuna watu wamekaa pale juu pale. Una ujumbe gani wa kumalizia nao?
Ya ligi tutacheza kiligi, huku kwenye klabu bingwa tutacheza kwenye klabu bingwa, kila staili tunacheza na staili yake.
Wewe mna staili tofauti tu.
Hatuna wasiwasi sisi kwa sababu kule Zuku Mselebende bado itaendelea.
Zuku Mselebe.
Zuku Mselebende bado itaendelea kakaangu.
Nikushukuru sana basi.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege atufikishi nyumbani.
Shukrani.
Simba fans, because it's not easy, huh? Important game, difficult game. Our opponent is the biggest in Africa, the biggest team. It's not easy. But, you know, and 2-2 at home and 1-1 outside. It's not bad, okay, because we have more experience now, okay? I give opportunity for Fabrice, Kanouté play together. Our team play very well in middle field. And 45 minutes, I give opportunity for Baleke. Baleke play well. Is football professional. Okay, I have 24 players, and I need use everyone. It's very positive. But listen, don't forget, at outside, you score one goal with Ahly, it's not easy. Okay, listen, and if have maybe more time, we have chance for winning this game. But congratulations for my opponent, because Ahly play well, okay, have nice players and more. Don't use aggressivity, play with the ball. The same Simba, give priority for ball possession. It's very, very positive for football in Africa. It's our objective. I'm not very, very, very happy about the result, because my objective was qualified. But at least we need to understand, biggest club, our team play well. 2-2, my friend. Boy, it's good. I cannot talk more about this.
Okay, coach, first congratulations, because as you said, we play with a great team.
Coach, now.
But what do you think goes wrong after get the first goal by Sadio Kanouté and Al Ahly come and equalize?
Yes, you know, my friend. For example, Kanouté, Fabrice, for me, I'm satisfied because told you one, okay, without ball, they play well because sometimes they stop counter-attack, and with the ball, we don't lose ball in middle field. So my objective is stay with the ball. If you stay with the ball, no risk. It's my objective. See, about that, many people, the last season in Champions League, everyone talk well about our performance. This year, the same. This season, the same. You understand? So it's very, very positive for football of Tanzania. It's my objective, okay? I'm very happy about the everything, because listen, and Ahly Our goalkeeper, in difficult moment when we need him, they play well. I remember in derby before, now the same, my friend. I build one good team for what? For play outside. You remember before game I spoke. Everything is possible in football. Simba scored one goal, the biggest club in Africa. Boy, I'm very happy.
Coach, you are now out from the tournament and the focus is on league and the FA and the